Kimya kimya, Michael Carrick anabadilisha mambo ndani ya Manchester United. Wengi inawezekana hawajalitazama hili, lakini kuna mabadiliko matano ambayo Carrick ameanza kuyaingiza klabuni Manchester kimya kimya. Ni mabadiliko ya maana sana na si ya kelele, yanaleta msingi pamoja na nidhamu na utamaduni wa klabu kwenda mbele. Sasa haya ni mabadiliko matano makubwa ambayo Carrick ameyafanya ndani ya muda mfupi. Badiliko la kwanza ni mazoezi ya muda mfupi, lakini mazoezi makali. Hakuna tena mazoezi ya muda mrefu yasiyo na intensity. Carrick ameanza kufanya mazoezi ya mafupi ambayo yanampa pressure sana mchezaji, na ni dakika chache, lakini kila sekunde inahesabiwa. Lengo la mazoezi haya ni kuwafanya wachezaji wawe wakali katika dakika zote 90 na sio 30 peke yake au 20. Filosofi hii ni ya kisasa zaidi ya soka, ni quality over quantity. Hapa hakuna mazoezi ya kutumia muda mrefu, kila drill ni kama vita kwa wachezaji wa United kwenye viwanja vya mazoezi. Badiliko namba mbili ni kuzingatia zaidi kumpa mafunzo mchezaji mmoja mmoja ama kuzingatia ubora wa mchezaji. Carrick amewekea mkazo mkubwa kwenye individual development, kila mchezaji na mipango yake na kuangalia udhaifu wake na nguvu yake na wapi panatakiwa kuboreshwa, na sio tena kucheza mfumo uendane na wao. Sasa ni mfumo uendane na mchezaji. Hii inasaidia sana vijana na wachezaji ambao walipoteza confidence yao chini ya makocha wengine, hususan kwa Ruben Amorim, mfano wake ni Kobbie Mainoo. Carrick anatengeneza mchezaji na sio kikosi, na hapa mabadiliko ni makubwa. Badiliko la tatu ni kubadilisha muda wa kuwasili Old Trafford. Ratiba hii haiguswi. Carrick ameadjust ratiba mpya kwa wachezaji kufika Manchester United kwa ajili ya mazoezi. Lengo ni nini? Kuweza kuboresha focus ya maandalizi ya akili na kupunguza muda wa kuchelewa kuanza mazoezi. Hivyo kwa wazembe kwa sasa hakuna ambaye anapata muda. Sesko anatajwa kuwa ndiye mtu anayewahi zaidi kushinda mtu mwingine, na huu ni utamaduni ambao unaanza kujenga nidhamu ya mabadiliko. Lakini jambo la nne ni kumjenga upya Kobbie Mainoo. Carrick ameanza kujenga upya imani ya Kobbie Mainoo, sio kwa maneno ya kwenye press conference, bali ni kwa vitendo. Mainoo anapewa majukumu, anapewa maelekezo binafsi na kusaidiwa zaidi, na anaamini kwamba anaweza kufanya vizuri kwenye mfumo ambao anautumia. Anaambiwa ni bora akosee ajifunze ili kuweza kujijenga kuwa bora zaidi, tofauti na zamani ambapo kosa moja linamaanisha kwamba hatokaa benchi, bali litamsaidia kumjenga zaidi Kobbie Mainoo. Carrick anajua kipaji bila imani ni sawa sana gari bila kuwa na mafuta, hivyo lazima amtengeneze Kobbie. Lakini badiliko la tano ambalo Carrick amelifanya kwa sasa, Carrick anahudhuria mechi za academy mwenyewe, anakwenda kuangalia mechi za vijana wa miaka 20, miaka 18 mpaka wale wa miaka 15, na sio kusubiri wa skauti kumpa ripoti peke yake. Yeye mwenyewe anahudhuria michezo hiyo. Hapa inatoa ujumbe mzito kwamba nakuona na fursa ipo kama utafanya vizuri. Miaka sio jambo la msingi kwa sasa kwenye soka. Unacheza academy, kama una nafasi nzuri, basi utaletwa kwenye kikosi cha kwanza cha Carrick. Hivyo Carrick anakwenda mwenyewe kuangalia vijana wa Manchester katika michezo yao na kuangalia zaidi nini anaweza kupata. Hapo unaweza kuona Manchester inaanza kujengwa kuanzia chini, nani anaweza kubebwa kutoka chini, na hili ni jambo ambalo huenda likaisaidia Manchester kujua kama kuna talenti kubwa kutoka chini, na hapa inatafutwa DNA ya Manchester ambayo Carrick anaifahamu uzuri kwa kucheza kwa muda mrefu ndani ya kiungo ya Manchester. Haya ndio mabadiliko matano ambayo Carrick anayafanya ili kujaribu kumaliza msimu wakiwa kwenye nafasi za juu na kucheza michuano ya Ulaya. Je, mabadiliko haya yatapewa muda zaidi ili aweze kuzaa matunda ama Ineos wataamua kutafuta kocha mwingine badala ya Michael Carrick? Subscribe, like, share na comment ili kuikuza jamii kubwa ya United Insider.